Pongezi kwanza
Shukrani sana.
siku ya Swahili na
Bwana Waswahili sisi. Unajua tabu watu wamezoea Waswahili sio watu wa kujua kuvaa. Waswahili sio watu wa kujua occasion unatakiwa kutoka vipi. Lakini Mswahili anaweza akajirepresent kwa njia tofauti. Unaweza ukala suti afu ukawa Mswahili, kwa sababu Waswahili tunaamini ni urithi ambao tumerithishwa kutoka kwa mababu zetu. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaishi, namna ambavyo unazungumza, namna ambavyo unakula aina ya chakula, lakini namna ambavyo unafanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo yeah, unaweza ukala suti pia Mswahili.
Kipi ambacho kimekuconvince kufika eneo hili hapa siku ya leo?
Actually, mimi niko Wasafi pale nyumbani kabisa, na kikubwa ambacho kinaweza kikanisukuma mimi na kumsukuma mtu yeyote yule kutoka nyumbani ni uhakika wa kupata kitu bora siku zote kutoka Wasafi. Katika brand ya Wasafi, Wasafi Media, unapozungumzia WCB ambaye ndio kampuni mama ambayo ilianzisha vyote hivi, siku zote wamefanikiwa kwa sababu ya utulivu, weledi na namna ambavyo wanajua walaji wanataka nini. Kwa hivyo kwa kulifahamu hilo, na uhakika kile ambacho nakwenda kukitazama, msanii ambaye anakwenda kutambulishwa, of course atafata nyayo ama atakuwa zaidi ya wale ambao tayari wako WCB. Kwa hivyo WCB ina maana ya ubora, Wasafi ina maana ya kitu kizuri. Kwa hiyo niko kwa ajili ya kushuhudia kitu kizuri leo kitakuwa kitu gani?
Ahmed, pengine watu wamekuzoea kwenye ulimwengu wa soka.
Yes.
Umeingia Wasafi ambapo pia burudani ni sehemu yake. Inawezekana Ahmed pia ni mtu wa kuchungulia sana huku kwenye entertainment.
Mimi of course, unajua katika tasnia ya habari, wakati mko chuo na wakati pia mimi ninasoma, wengi tulikuwa inspired na watu ambao wanafanya entertainment. Na hata wakati mimi naanza kutangaza, nilianza kutangaza entertainment. Na nilikuwa na jina langu pia la entertainment. So Ahmed Abdallah hapana. Unataka kulijua?
Ipi
Bali alikuwa anaitwa Medi Mo. Hatari hiyo. Yeah, Medi Mo. Kwa hivyo ni nyakati ambazo tumekuwa tunajifunza, tunasikiliza watu waliokuwa katika radio, lakini mbali na hayo ni kuto kujifungia katika chumba kidogo, kufanya vitu vingi. Ukisikiliza habari unakuwa interested, unataka kufanya, unasikiliza wakina John Gayoma, unawasikiliza wakina Julius Nyaisanga, unatamani. Unawasikiliza watangazaji wa michezo wakina Maulid Kitengi wakati ule, Abubakar Liongo, unapata kitu. Kwa hivyo nafikiri nimechukua kila sehemu kwenye entertainment, nafuatilia, napenda mziki, napenda mziki mzuri. Yes.
Umekuwa ukirun show za aina nyingi sana ambazo zinaandaliwa na Wasafi. Tutegemee kwenye entertainment pia tunaweza kumuona Ahmed kwenye kipaza akituongoza kwenye usiku wa Swahili leo.
Actually nilihost siku ambayo tunakwenda kumtambulisha Zuchu kama utakumbuka. Nilikuwa host pale. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Napiga miguu yote, yani ni kiraka, ni kiungo kisheti actually. Napiga kulia, nageuka kushoto.
Ipi tofauti ya radha kufanya kule na kufanya huku, kwa sababu usiku wa Zuchu pia ulitisha?
Yes, nafikiri ni namna ambavyo unaweza ukadeal na audience. Namna ambavyo unaweza ukaitambua audience. Actually audience ya entertainment inaweza ikawa tofauti kidogo na audience ya michezo. Ni namna ambavyo unaweza ukajitune, kudeal na hata lugha. Unasikia katika dimba, unajua zile. Sasa huku huwezi ukasema katika dimba. Hapana, utatumia venue, utatumia vitu, sio, unaelewa? Lugha pia huwa zinabadilika. So ni how unajitwist, how unajitune, how unabadilika kutokana na mazingira. Kwa hivyo mimi nikipewa kipaza hapa napasua, napasua.
Wazi tu.
Fresh tu asubuhi tu.
Nje ya WCB, msanii anayenivutia zaidi Ahmed Abdallah.
Msanii anayenivutia zaidi nje ya WCB kwa sasa hivi, wako wengi. Wako wasanii wengi wanafanya vizuri na napenda kazi zao. Napenda kazi zao. Yeah. Hapo nitaje kwa majina? Yes, napenda namna ambavyo Marioo anafanya kazi zake, nasikiliza sana mziki wake na enjoy, na napenda kumsikiliza Nandy pia, ile ladha ya mziki wake nasikiliza. Napenda kusikiliza hip hop wakina Young Lunya. Mimi nimekulia Arusha. Kwa unafahamu mazingira ya Arusha na utamaduni wa Arusha ukoje. Watu tumekuwa katika ile culture ya hip hop. Wanakuambia hip hop hip hop. So nasikiliza pia hip hop kuanzia old school mpaka new school.
Ahmed, watu wanataka kujua, je, msanii ambaye mnaenda kumtambulisha siku ya leo atakuwa na manufaa makubwa ya kuleta tuzo nyumbani WCB kama wasanii wengine ambao wanafanya?
Actually pale ambapo ameanza Mkubwa wa wakubwa wote WCB kuzileta tuzo, ndivyo ambavyo vijana wote wamekuwa wakifuata nyayo. Ni kwa sababu ya kazi nzuri na jicho la kuona kipaji ambacho kina potential, kipaji ambacho hakitakuwa tu kwa ajili ya mziki, itaigusa jamii, na kugusa jamii, unagusa jamii katika rika tofauti. Unaweza ukagusa watoto na makundi pia tofauti, namna ambavyo unaweza ukawa ni kivutio na kuwa kivutio kwa jamii nzima. Sasa unapokuwa kivutio kwa jamii nzima, you have talent, unafanya kazi nzuri, unakuwa recognized, why not? Tuzo zipo tu, na naamini wewe anakwenda kutambulishwa leo, tuzo zipo zinamsubiri, kwa sababu bado hatujafikia ile level ya kusema Watanzania tunachukua tuzo kwa idadi kubwa tu hivyo hivyo, huyu kachukua, tunakaa tena tunasubiri. Bado hatujaweza ku challenge kile ambacho West Africa wanafanya, kwa maana Nigeria. So tunahitaji nguvu ya wasanii wengi. Diamond Platnumz ameshafanya katika eneo lake, wanafanya wasanii wengine, lakini tunahitaji wasanii wengi waweze kwenda kupeleka hii nguvu na kutoa tuzo zenyewe.
Ushindani ambao uko
Kina faida kubwa, kina faida kipesa, kina faida kuwakuza wenyewe waimbaji, kina faida kuwaletea challenge mpya waimbaji wenyewe, kwa maana ya wanamuziki. Ukirudi mbali, nafikiri lengo lako ni kuzungumzia hata beef zenyewe, sio? Kunakuwa kuna beef, kunakuwa kuna kambi ya huku na huku. Nafikiri hizi ndizo ambazo zimekuza mziki wa aina mbalimbali. Unakumbuka Big and Pac ilikuwa ni beef kubwa sana, lakini ilileta mvuto aina yake, ila ile ilikuwa mbaya, hakuna mtu anataka kurudia tena. Tukasogea mbele 50 Cent na Ja Rule, ile ni beef ambayo ukitumia vizuri sokoni unaweza ukapiga sana pesa. Kwa hiyo nafikiri beef za sasa hivi ni beef ambazo zinatakiwa ziende na wakati. Hakuna kuingia na kuanza kuzinguana personally. Haitakiwi kuwa personal, inatakiwa ni kuwa kibiashara. Yani beef za kibiashara zinaruhusiwa popote pale, zinawakuza watu alafu zinaleta pia mvuto.
Na okay, hapo hapo tumeona WCB imetoa mna tamasha la kuna tuzo mtaa. Kama nyinyi wa Wasafi mnazunguka sana mikoani kwenye matamasha makubwa, kuna vipaji vingi sana ambavyo vipo mtaani na wewe shuhuda vipaji vya mpira na vipaji vya muziki. Na hisi wewe umeviona vipaji hivyo baada ya kuzunguka mikoa tofauti tofauti.
Yeah.
Unafikiri kifanyike nini hasa sasa? WCB wanachukua msanii.
Poa.
pongezi kwanza
Shukrani sana.
siku ya Swahili na.
Bwana Waswahili sisi. Unajua tabu watu wamezoea Waswahili sio watu wa kujua kuvaa. Waswahili sio watu wa kujua occasion unatakiwa kutoka vipi. Lakini Mswahili anaweza akajirepresent kwa njia tofauti. Unaweza ukala suti afu ukawa Mswahili, kwa sababu Waswahili tunaamini ni urithi ambao tumerithishwa kutoka kwa mababu zetu. Kwa hiyo ni namna ambavyo unaishi, namna ambavyo unazungumza, namna ambavyo unakula aina ya chakula, lakini namna ambavyo unafanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo yeah, unaweza ukala suti pia Mswahili.
Kipi ambacho kimekuconvince kufika eneo hili hapa siku ya leo?
Actually, mimi niko Wasafi pale nyumbani kabisa, na kikubwa ambacho kinaweza kikanisukuma mimi na kumsukuma mtu yeyote yule kutoka nyumbani ni uhakika wa kupata kitu bora siku zote kutoka Wasafi. Katika brand ya Wasafi, Wasafi Media, unapozungumzia WCB.